أبت نفسي
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu cha Al-Kabair au Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Leo tutaendelea kukumbushana dhambi miongoni mwa madhambi makubwa, nayo ni atawalli min az-zahf au atawalli min az-zahf ni kukimbia wakati umma uko katika vita wanapigana, alhurubu min almaraka. Maana yake ni kuwa ikiwa umma wa Kiislamu umevamiwa na maadui, watu wanauawa, watoto wanauawa, alafu ikatokea katika watu ambao kwamba wanaweza wakatetea hali hii, wakaondoa dhuluma hii, wakakimbia, basi mtu huyo au watu hao waliokimbia basi wanahesabika katika watu ambao kwamba wamefanya makosa makubwa ambayo ni kabairu dhunub, na si kabairu dhunub peke yake, bali mina sab'i almubiqat, miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza. Na mfano mzuri kabisa ni kama vile tunavyoona kunaendelea kule Gaza, watoto wanauawa, mahospitali yanavunjwa, misikiti inabomolewa na kadhalika. Basi yeyote ambaye kwamba anaweza kuzuia dhuluma ile katika umma ulioko pale na wale ambao kwamba walioko nje, lakini wale walioko pale, ikiwa mtu atakuwepo katika ile hali alafu akakimbia, basi anahesabika katika atawalli min azahf, ambaye kwamba ni min alkabair. Na kwa nini kadhia hii inakuwa ni katika madhambi makubwa? Tukifanya uchambuzi wa haraka haraka ni kwa sababu lianna dhararaha laysa ala almutawalli faqat bal dararuha ala almuslimin, kwa sababu kukimbia kwako katika vita, katika jihad, si kujidhuru wewe peke yako, bali unawadhuru umma wa Kiislamu, unawadhuru Waislamu kwa ujumla, kwa sababu yuhzamu aljaysh almuslim, jeshi linaweza kushindwa kwa sababu ya kutoroka kwako au kukimbia kwako. Wayuqtal min almuslimina man yuqtal, na watauawa namba kubwa ya Waislamu watakaouawa. Wayu'tada ala biladi almuslimin, na pia mji wa Kiislamu utakuwa umevunjwa ile heshima yake. Watuntahak al-a'rad, na pia zile heshima zitavunjwa, wanawake watavunjiwa heshima zao. Watukhadhu al-amwal, na pia mali zitachukuliwa, maanake wakishaingia wale hawataacha, watachukua kila kitu ambacho waona kitakachowafaa. Watuslabu al-bilad, pia nchi inaweza kwenda ikachukuliwa na maadui, mkawa chini tena mnatawaliwa na watu wengine. Wa yuhdamu al-masajid, na pia misikiti inavunjwa kama tunavyoona katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo dhararuha ala ammati almuslimin, madhara yake ni kwa Waislamu wote, si kwa mtu yule peke yake. Ndio maana ikawa mtu huyo amefanya makosa makubwa kabisa, ni kosa manake la jinai. Kwa hivyo tujue kuwa itakapokutokea kuwa kuna mapambano baina ya umma na maadui, basi tujue kuwa vijana wanatakikana wabaki. Waislamu watakapokuwa katika hali hii wanatakikana wabaki ili watetee wale madhaifu, wanyonge ambao kwamba walioko nyuma, na ni haramu kwa wao kukimbia. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia jambo hili katika Qur'an, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an innama istazallahum ash-shaytan. Kwa hivyo hadha waqa'a fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam fi ma'arakat Uhud. Jambo hili lilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Watu pote la watu walioondoka walikimbia katika vita, na Allah subhanahu wa ta'ala fahadhara Allah tabaraka wa ta'ala min dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahadhari kali kabisa kuwa haifai kwa watu kutoroka katika vita wakati mapambano yanaendelea. Walakinahu afa an tilka almajmu'a, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe kama ilivyo katika aya tulivyoitaja, walaqad afa Allahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hilo lakini, la yajuzu linsan, haifai bin adam, haifai Muislamu, haifai mwanadamu kutoroka katika vita wakati watu wanadhulumiwa, nyumba zinavunjwa, heshima zinavunjwa. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط.